Bodi ya shule mlezi ndiyo twaitegemea, bidii kushinda yote, hilo ndilo lengo letu. Umoja ni ngao yetu, ushirikiano pia, maadili na malezi, hivyo twavishikilia. Shule yetu ya Loleza ni shule yenye ubora, taaluma na nidhamu daima vinadumishwa. Ukimwi gonjwa hatari lisilokuwa na
Siku ya usalama mtandao ambayo ina kauli mbiu inasema kwa lugha ya Kiingereza inasema "Together for a better internet", au kwa pamoja tujenge mtandao ulio salama. Hii ni siku ambayo inasherehekea kimataifa, ambayo chanzo chake ilikuwa ni ilianza kusherekewa Uingereza, nchi ya Uingereza mnamo mwaka 2004, ikiwa na dhima kubwa ya kuhamasisha matumizi bora na salama ya mtandao. Kama tunavyojua kwamba mtandao sasa hivi ni nyenzo muhimu kwa ajili ya kujipatia maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kwa hiyo inahamasisha kwamba wadau wote kutokana na shughuli au majukumu yao waweze kujua namna bora ya kutumia mtandao ili iwe ni sehemu salama na hatimaye jamii iweze kujipatia maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Kama nilivyoweza mwanzo kwamba kilele ya sherehe hii ni siku ya tarehe 11 Februari ambayo kama nilivyosema itakuwa ni wiki ya pili ya siku ya pili ya mwezi Februari ambayo inasherehekea kila mwaka. Kwa hiyo zima kuu ya kutembelea shule ya Loleza, kwa sababu tunaikuwa kwamba jamii ndio wadau wakubwa wa mawasiliano, kwamba na jamii yenye umri wa kati ya miaka 18 na 24 ni wadau wakubwa wa mawasiliano, kwa maana kwamba wana mchango mkubwa au ni watumiaji wakubwa wa mawasiliano. Kwa hiyo tumeona kwamba ipo haja ya kutoa elimu sasa ya matumizi bora na salama ya mtandao ili waweze kutumia mtandao kwa ajili ya manufaa yao ya kielimu. Tunajua kwamba mtandao una taarifa nyingi muhimu ambazo zinawasaidia watu kuweza kupata material mbalimbali ya kuweza kufanikisha masomo yao. Kwa hiyo kama mtandao hautakuwa salama, ina maana wanafunzi hawezi kupata material muhimu, taarifa mbalimbali ili uweze kujielimisha. Kwa hiyo tumeona kwamba tuwafikie wanafunzi kwa sababu ni wadau wakubwa wa mawasiliano na wanatarajia kutumia mawasiliano aidha katika shughuli zao za kila siku, vile vile katika masomo yao. Kwa hiyo tukijenga utamaduni wa kuwaelimisha, ina maana tunatengeza kizazi kinachojua namna bora ya matumizi ya mtandao na si vinginevyo. Kama tusipowekeza elimu ya usalama mtandaoni, ni rahisi sana kukumbwa na wimbi kuingia katika vitendo vya uhalifu mtandaoni. Na wakiingia katika uhalifu mtandao, ina maana mtandao hautakuwa sehemu salama tena. Kwa hiyo tunawaelekeza ili waweze kutumia mtandao kwa usahihi, kwa kuzingatia miongozo, kwa kuzingatia kanuni na taratibu mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama mamlaka kupitia kitengo hiki pamoja na majukumu mengine kina wajibu wa kuhamasisha na kutoa elimu kwa masuala mbalimbali yanayohusu usalama, na hii ni moja ya jukumu letu ya kuhamasisha usalama wa mtandao. Wito wangu si tu kwa wanafunzi pamoja na jamii kwa ujumla kwamba mtandao kwa sasa hivi tunaelekea katika uchumi wa kidijitali au kwa Kiingereza wanasema digital economy. Kwa hiyo kama hawatajua namna bora ya kutumia mtandao, ina maana wataachwa nyuma, hawatashiriki ipasavyo katika uchumi wa kidijitali. Kwa hiyo elimu hii imelenga kwamba watu wajue kutumia mtandao vizuri. Wakitumia mtandao vizuri, ina maana watajipatisha maendeleo ya kijamii pamoja na kiuchumi. Kama hivi siku za karibuni tumeona kwamba wimbi kubwa la vijana wamejiajiri katika shughuli za Tigo Pesa, Airtel Money, shughuli za huduma za pesa kwa njia ya mtandao. Ina maana kupitia shughuli hizi ni mtandao huo huo wameweza kujipatia kipato. Tumeona kwamba mtandao unasaidia watu kujipatia kufanya biashara kwa njia ya mtandao, watu wanasema e-business. Mtandao umesaidia serikali kuboresha utoaji wa huduma. Siku hizi swala la umbali na muda sio kigezo tena cha kizuizi cha mawasiliano. Mtu anaweza kuwasiliana kupata huduma mbalimbali za serikali, watu wanaweza kulipa tozo mbalimbali, malipo serikalini kupitia mtandao. Kwa hiyo ina maana imerahisisha. Kwa hiyo wito wangu kwamba tufanye anga la Tanzania la mawasiliano kuwa salama kwa kila mmoja kwa ajili ya maendeleo ya nchi na si vinginevyo.
Naitwa Emile Fwambo, Mkuu wa shule Loleza. Kipekee nashukuru kwa mafunzo yaliyotolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi kupitia sekta ya elimu hasa mashuleni ambako kuna wanafunzi wengi na wana ndugu zao, wana wazazi. Na elimu iliyotolewa siku ya leo nimeifurahia, nimeipenda kwa sababu imekuja muda mwafaka wakati ambapo mawasiliano kimtandao yamekuwa na changamoto hasa kwa masuala ya utapeli na kutofuata miiko, taratibu. Kwa hiyo vijana ni wahanga wakubwa, na TCRA walivyofanya kuwapitia vijana wamefanya jambo la maana, ni kuwaepusha na utapeli unaoendelea mitandaoni, lakini pia hata kutuma meseji za uzushi, uchonganishi, kwa sababu tunafahamu vijana ni maji ya moto. Kwa hiyo katika ujana kwenye maji ya moto wanakuwa na vishawishi vingi, lakini kupitia elimu walioipata leo itawasaidia na itawasaidia hata ndugu zao, wazazi wao na sisi wote kwa ujumla tuliosikia pale, itatusaidia kuepukana na swala la utapeli na changamoto mbalimbali zinazotokana na mitandao.
Majina naitwa Bakita Anton Misanga, nasoma kidato cha sita mchepuo HKL. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru watu wa TCRA kwa kututembelea siku ya leo shuleni kwetu, shule ya sekondari Loleza. Kikubwa ambacho tumejifunza ni kwamba tuwe makini na matumizi ya mtandao, tutumie kwa manufaa na sio kwamba tuwe tunafanya yale mambo ambayo yasio na tija katika jamii. Kwa hiyo kikubwa zaidi tunatakiwa tuwe makini, tutumie mtandao kwa manufaa ya jamii nzima.
Majina naitwa Levina Makitalima, nasoma kidato cha sita mchepuo wa HGK. Siku ya leo tumejifunza kuhusu Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ina wajibu wa kulinda usalama wa nchi kwa kurahisisha mawasiliano kwa wananchi wote. Lakini tumeweza kuambiwa kwamba kama sisi wanafunzi au wananchi wa Tanzania tunatakiwa kuwa makini sana na matumizi ya mtandao. Tunatakiwa kuwa makini sana na matumizi ya mtandao kwa sababu kwa siku hizi kuna wadakuzi wengi sana kwenye mitandao hii ya kijamii, mfano Vodacom, Airtel na kadhalika. Lakini pia ninapenda kutoa wito kwa wanafunzi wenzangu, tunatakiwa kuwa makini sana katika matumizi ya mtandao, kwa zile picha tunazokuwa tunazituma, kwa yale mawasiliano tunakuwa tunawasiliana na watu wengine, lakini pia tuepuke kutumia laini zisizokuwa za kwetu.
Majina naitwa Hilda Sylvester Kayombo, nasoma kidato cha tano, mchepuo wa PCB. Kikubwa ambacho nimejifunza siku ya leo ni kwamba tunatakiwa kutumia mitandao ya kijamii vizuri, yani tusije tukatumia mitandao ya kijamii kwa matukio mabaya, labda kama kutuma zile picha ambazo hazifai na kuharibu maadili ya Tanzania. Pia kingine tulichojifunza ni kwamba watumizi wa mitandao ya kijamii ni wengi, kwa hiyo tunatakiwa yani kuwa makini. Kwa mfano kuna watu wanatumia wana hack akaunti za watu na kufanya uovu kwa kutumia akaunti za watu, inawasababishia matatizo. Pia nilichojifunza pia tunatakiwa password ambazo tunazitumia katika kusajilia mitandao ya kijamii, yani kwamba iwe ni ya kwako peke yako, usije ukamshikiza mtu mwingine ikapelekea wewe ukahakiwa na kuonekana na makosa katika mitandao.
Naitwa Mwalimu Tais Edward Mapunda, nafundisha Loleza Sekondari. Kwa maelekezo tuliyopewa leo yanahusiana na usalama wa kimtandao. Tunaposema usalama wa kimtandao ni namna ya kuweza kutunza kumbukumbu zako ambazo zinakuwa kwenye mtandao. Kwa sababu imetokea hali ya sintofahamu, unaweza ukawa umeweka vitu vyako kwenye mtandao au umeinstall vitu vyako kwenye mtandao, ghafla unakuta tayari watu wameshadukua. Na muda mwingine unakuta, kwa sababu tunavyozungumzia swala la mtandao ni swala pana sana. Tukizungumzia swala la mawasiliano tu kwa ujumla, mfano kama simu, WhatsApp, matumizi ya WhatsApp, matumizi ya Facebook, na kadiri mienendo ya teknolojia inavyoendelea kukua, tumeona kwamba mambo sasa yamekuwa hovyo hovyo tu. Kwa hiyo kwa somo la leo kwamba tumeelekezwa tuwe makini sana katika matumizi ya mitandao hiyo. Tukiona kuna kiashiria ambacho hakina mahusiano na wewe, ni heri kukipotezea kabisa.
Na tusio tunashobokea tu tukiona labda taarifa ambayo haina uhakika kushobokea, watu wanazidi kukomenti, mtu amerusha kitu ambacho hakina uhalali, watu wanashadidia. Kwa hiyo hii hali inakuwa ni mbaya sana.